Ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Simba.
CEO, bosi kama bosi mwenye makampuni yake.
Bosi ya Mboka.
Kijana yuko vizuri sana.
Bosi ya Mboka naona yuko kwenye mazoezi bwana.
Kijana ukimwangalia tu hata mwili haujajaa, mwasisi kidogo tu.
Ndio anaangalia anakuwa anasema Mwijaku anasema Mwambino hana hata afya.
Watu wanasema kwamba eti HARMONIZE ni mtu ambaye mwili wako unaonekana tu kielahela. Mwili wako unaonekana tu kwanza ana pesa kwa sababu ya ule mwili umejaa nini.
Lakini Diamond kana mtu wa shida.
Unaonekana hamna unajua mshikaji anajitahidi sana. Unajua mwili wake Mondi ni huo. Yaani Mondi mwili wake ni wa hivyo hivyo tu yani, hivyo hivyo yani, mbavu mbavu tu yani, hakuna kunenepa sana ile kuwa na kitambi cha kuzidi. Ndio mwili ya hela hizi. Kina Bill Gates. Yaani ukiona mtu hivi, unajua ana hela sana huyo, muogope sana. Sasa kina Bill Gates, mwangalie Jeff, mwangalie Mo, mwangalie Mondi. Yaani hao tu, yaani angalia tu hao, yaani mili yao, yaani mbona washikaji kama vile hawana hela, lakini pesa wanayo ya kutosha.
Kwamba yenyewe laga nebi.
Ambao wananepa hawana hela nyingi.
Yale mabonge.
Wenye mabonge si wale, wale wanakuta hela ndogo sana yani.
Matumbo makubwa hivi.
Unacheka kina Mondi hao yani. Ni wale ambao yani wenyewe washakuwaga ni kawaida tu yani. Unajua mtu ashagarizika na watu ni kawaida yani. Yani hata kunenepa hamna. Unaweza kusema bado jamaa ana shida yani, lakini mwili hamna kabisa, hata kitambi akiji jamaa yuko hivyo hivyo.
Tayari bwana.
Tayari na watu wanajitunza.
Sasa hebu tuangalie hapo video bwana ambayo Mondi kaweza kuipost akiwa gym anapiga. Back on this. Show them my sneakers. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba yupo gym anatengeneza body Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba huu ndo mwili wa kistar, sio yule bouncer.
Nani Konde Boy zikomi bana.
HARMONIZE kwenye ile nanili yake ile video yake ya aje ile
Picha.
ama teacher.
Unajua mansi.
Mgiza tunaziki.
Kitambi mle.
Uliona pale hivi inapoanza pale ambapo anapiga fegi hivi anatembea tembea.
Amevua shirt pale.
Jamaa alikuwa amejaa.
Jamani hatari yule jamaa yuko vizuri.
Alafu Kajala pia alitaka kumpoteza yule jamaa.
Kwa nini? Gym. Kula kula au kula kula sana.
Gym naona kana alikuwa aendi. Kwa sababu alinenepa kupeleka kwa Kajala.
Asema tu mshikaji mwenyewe ana mwili. Yaani unajua kuna unaweza watu kama mimi napiga mazoezi. Lakini yani wewe mwili wako ukigusa tu kidogo nyama zinakuja hizo zinarudi tena. HARMONIZE wako anapiga zoezi, unaona kipindi cha nyuma anaonekana yuko gym anapiga zoezi la hatari nini, lakini mshikaji tena mwili unakuwa unarudi. Asivi kaenda Marekani kwa relax, mwili mwanzo umesharudi tena jamaa. Ngoma inazidi kujikubali. Friji inazidi kuongezeka.
Ataweza kama anakuja kuwa kama Peter Msechu.
Akienda mbele mbele kule atakuja shanga pita msechu hapo. Kina Matonya walivyo, umeona Matonya kwaga mwembamba lakini asivyo shakuwa ni jamaa hivi moja limejaa. Kuna watu ambao wenyewe wanenepagi tu kama kina TID wako vile vile. Yani wako hivyo hivyo miaka yote.
Hawa hata kuzeeka ni kazi.
Ya ni vigumu sana. Alikiba mwenyewe hivyo hivyo. Unajua na Alikiba nini mshikaji fulani ambaye huwa anenepe.
Yeah.
Labda yani anaweza kutoka kwa Alikiba kasha anakuwa. Yaani tofauti muonekano wa albamu yake ya kwanza za Masindelela na sasa hivi ni kwamba huyu sasa hivi kashakuwa mtu mzima, kipindi kwa bado ni kijana, ndio tofauti uliopo.
Lakini mwili
Mwili ni ule ule.
mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? My dream man at all. Huyu anasema kwamba keep dreaming, no one will make you up, kwamba will make you up, will make you up.
Watu kazini.
So huyu hapa anasema kwamba mwanaume wake wa ndoto
Simba. Diamond mwenyewe.
sio Simba. Nadhani ni mtu mwenye mwili kama wa Diamond.
Okay, wa Diamond. Sawa sawa.
Unaona ni manyonyo. Huyu naye ni manyonyo.
Masha kalale. Masha kapumzike kabisa. Kuna mwingine huku tumempata. Ni hatari zaidi. Alafu na yuko proud kama Masha.
Au naye anamwiga Masheti.
Anamuiga Masha sasa, lakini anato tu followers.
Followers yuko vizuri eh. Atakuwa ni maarufu sasa. Ukiona hivyo hadi watu wanamfuatilia hivyo wanapata tu followers, basi harakati zimeanza kitambo sana. Lakini yeye ndoto yake ni kuwa na mwanaume kama Simba. Okay.
Mimi huyu nimempenda kwa kweli.
Fanya taratibu.
Sio kumpenda eti kimapenzi,
Okay.
nanili
Funguka yote sasa.
yani anajitahidi naye kwa staili yake kuweza kupata ustaa.
Okay.
Naona anampostigi mpaka na Diamond, inaonekana yeah.
Ndio mwanaume wake wa ndoto.
By the way anajiita it's Maina Pasto.
Okay. Maina pata.
It's underscore Maina underscore Pasto. Huyu hapa anasema kwamba afanye na mazoezi ya kuongeza mguu sasa.
Kama Diamond mguu wake ni mdogo sana. Mguu wa hela matajiri hao. Haina haja kufanya mazoezi ya nini sasa yani. Yani mwili wake usha. Kwa hiyo uenda hapo Diamond mwaka hivi nimeanza kunenepa tena. Niende gym aisee. Yaani hapo kishajiona kuna utofauti. Akaona kabla ananenepa sana, ngoja niende gym nikapunguze kwanza nyama.
Kwa sababu kwamba miguu kama kachomekwa. Miguu sasa kama akisema Diamond je ya kaka yake.
Chibudi. Nani? Rob Jones ni hatari.
Kwa sababu kwamba mwanaume afanye mazoezi ya kuongeza mguu, anasema kwamba mguu la bia au sasa mwanaume anatakiwa afanye mazoezi ya kuongeza kifua bwana. Mwingine anasema kwamba msanii pekee mwenye muonekano mzuri sio yule kijeba mwenzetu. Diamond si ndio ashakapewa hata msanii mwenye muonekano eh?
Yeah.
Tuzo za Uganda zile.
Tuzo si control ya Uganda si Uganda. Muonekano si anavaa vizuri nini, anakaa poa, anasimama nini. Kwa hiyo sometimes ni vizuri pia ila ukijiachia sana na kwa sio shikaji. Tuko na mwili fulani.
Sasa kwamba muonekano mzuri wa wapi? Mguu kama mikono. Sana zifunika na suruali.
Sasa navaa, anasemaga anapenda kuvaa na vipensi. Wanamzoea tu hivyo hivyo yani. Muonekano wake lazima mtu muzoee. Hamna namna.
Kwa sababu kwamba bosi wako tumbo kama gunia la kwamba tumbo kama gumia la mgambo, mashavu kama ameuma jamani. Kwa sababu kwamba kama hujui kafundishwe shule wa Makonde tunajua hamjasoma. Sijui maana gani. Mwingine sasa kwamba mwenzake wanajaza mimba, ya yuko gym anajaza body.
Body.
Kwa sababu kwamba hiyo track tena hiyo track tena. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwana anarudia nguo balaa huyu. Sasa kwamba sio shida swala, ukikipenda kitu hata wewe kuna nguo unaipenda kuliko zote. Hiyo ipogo sana tu. Anasema kwamba sijawahi ona Wizkid akirudia nguo. Anasema ila Monde anarudia kodi tu kila siku. Sasa kwamba so we nguo za Wizkid unazijua zote. Wabongo noma sana ise. Kwa sababu kwamba anarudiaga tena mno, wacha uongo ise. Sasa kwamba anarudiaga hata kwenye picha tunaonana. Hako kajamaa ni kanafiki tu. Kwa sababu kwamba wengine wanahangaika na vi-album vyao vya uchwala, we uko zako gym brother.
Tengeneza body.